Lakini mbona mkeo alikuwa anaonekana ni kama mstaarabu hivi?
Ishu sio ustaarabu, ishu mwanaume. Hakuna mwanaume anaweza kuwa na mwanamke mmoja.
Ah, aisee, maskini. Inamaanisha ukimwoa huyu hapa bi mdogo tutakula ubweche kama uliofanya kwa bi mkubwa.
Hii ishu inaenda kimya kimya, ila kikubwa kama mchele utakuwa unakuja hata pale kwa bi mdogo kula. Si ishu mchele utakula.
Ah, kama ubweche safi, kama ubweche utakuwepo safi. Ah, aisee, noma.
Na kingine kitu kibaya zaidi, bi mkubwa hajui kupika. Na mbaya zaidi pia hata kwenye yale mambo yetu hamna kitu.
Ah, aisee, hata yale mambo hayawezi. Sasa nini maana ya yeye kuolewa sasa? Kwa hiyo ulikuwa unafanya wapi? Basi. Aisee.
Na kingine Mboneke, na wewe ufanye uoe.
Unajua sisi wana TAG mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa nasubiri mke mwema nipate ili niache ishu za kuchepuka chepuka kama wewe.
Umeona? Ushaanza kuzingua sasa.
Unachepuka.
Unazingua.
Kuchepuka chepuke yeye afu aanze kutukasirikia sisi. Unachepuka.
Una uhakika hata tuchomesha lakini
Ndugu yangu, na uhakika 100% hawezi kutuchomesha hata kidogo, kwa sababu jamaa anapenda pesa.
pesa.
Ah, yule pale nakuja.
Viongozi, nini tena wakati mimi naandaliwa chakula kule nile cha mchana mnanitaita, kuna shida gani viongozi?
Kuna mchongo ndugu yangu.
How are you? Shalom, shalom. Shalom, shalom.
Shalom shalom. Unaonekana ni mkarimu.
Sisi watu wa Mbeya wasafwa sisi.
Aya.
Naam.
Ah, sasa ndugu yangu, sasa sikia, sogea karibu ndugu yangu. Ah, unakikumbuka hiki kiwanja?
Hiki kiwanja hiki hapa.
Yes.
Ah, kiwanja kina migogoro hiki, unasikia kiongozi? Mpaka serikali kaingilia kati. Hiki kiwanja hakiuzwi. Miaka 4 saizi inaenda. Kiwanja hakiuzwi. Hatari. Unasikia mpaka migogoro ikiwa inafanyikia, mimi si jirani, nasikia ndani, lakini pia mpaka walinzi wa hiki hapa kiwanja wanalala nyumbani.
Sasa sikiliza ndugu yangu, achana na hayo yote. Hapa hiki kiwanja tumepata mchongo, kuna mtu anataka kukinunua milioni 50.
Maskini.
Ehe, sasa tunataka tumuuzie hiki kiwanja. Kwa hiyo wewe kwako unachukua 5.
Yaani katika milioni 50 yangu milioni 5.
Milioni 5.
Naombeni mniache. Kiongozi, shalom.
Ah, sikiliza, sikia.
Halo.
Sikia, njoo basi, njoo basi.
Na.
Njoo basi. 10 basi.
Hapo sawa. Hapo tutaenda njia sawa. Mkienda Galilaya nipo, mkienda Yerusalemu nipo. Hapo sawa kiongozi.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, sisi hapa hao wateja ni wanawake. Hao wawili. Sasa walichokuwa wanahitaji wapate mwenyeji wa hili eneo awepo pia wakati Awepo wakati tunamuuzia kiwanja.
Ni mimi.
Sisi hapa tunachohitaji wewe uparticipate vizuri.
Ongea Kiswahili boss.
Aha, ujihusishe vizuri. Sawa?
Ndio.
Sasa hao wateja wanahitaji wampate mwenyeji wa hili eneo ambao sisi tumeona ni wewe. Kwa sisi hapa tunachohitaji ni wewe ufunge bakuli mdomo, usiwaambie kama hiki kiwanja kina nini, kina migogoro.
Okay, sawa, haina shida.
Si tumeelewana?
Ndio, lakini mnanipa milioni ngapi?
10.
Milioni 10.
Ndio.
Sawa. Twendeni huko.
Na matatizo? Haya.
Shoga yangu, kiwanja ni kikubwa, ni kizuri. Alafu umepakana matajiri wote. Wewe upo katikati.
Yaani nakwambia shoga yangu nimefurahi. Unajua nimefurahi. Kwanza kiwanja ni kizuri, kikubwa, kina space kubwa. Yaani sikutegemea kama napata kiwanja kama hiki.
Mimi niseme tu kwamba hiki kiwanja ni dhahabu. Mkichelewa kidogo tu wanakibeba watu wengine.
Yaani hapa ni ndani ya dakika 0 tunaongozana mimi na nyie kwenda kwa serikali za mtaa. Kikubwa tu hati za viwanja ziwepo. Tunalipa pesa hapo hapo tunamalizana.
Wala usijali, hapo kwenye hati ya kiwanja tutaipiga mpaka lamination.
In short, nimetoka kupokea SMS sasa hivi. Kuna mteja mwingine anataka kuja kukiangalia. Kwa kama ndugu yangu alivyosema, hiki kiwanja ni dhahabu, mkichelewa mtakuta hakipo. Kwa ni nyie kuwahi kuja kukilipia.
We, usiniambie. Yaani ndani ya dakika 0 tunafanya miamala.
Hapo hapo.
Ila kwa dai kukuta kiwanja kizuri kama hivi kimebaki hakijanunuliwa, hakina mgogoro kweli hiki?
Haki hakina migogoro.
Hamna migogoro.
Hakina.
Hapo kwenye migogoro nimekumbuka kitu. Hiki kiwanja kina migogoro, familia kwa familia zinagombaniana hiki hapa kiwanja, mpaka serikali sasa ikaamua kuingilia kati. Hiki kiwanja hakuna kuuzwa.
Halo. Oh.
Inavyoonekana nyinyi mlikuwa mnataka mtuzie mbuzi kwenye gunia.
Hapana, sio hivyo.
Mimi ni jirani, mimi nakaa nyumba hii hapa, sawa? Nyumba hii hapa ndo nakaa. Hiki kiwanja kina migogoro.
Tuondoke rafiki yangu, wapuuzi sana hawa.
Mpaka walinzi wanaolinda hiki kiwanja wanakaa hapo nyumbani kwangu, sometimes wanalala.
Hapo sasa unatutukana.
I say.
Wewe au unatutukana sasa.
Nyinyi wapuuzi kumbe. Hebu tuondoke rafiki yangu.
Wewe unatutukana sasa. Nani wewe? Wewe kwani unaambia hivyo tena? Eh?
Nani
Huu nimeharibu hapo.
Wewe tumekubaliana kwamba tunawaleta hapa wateja.
hiki kiwanja?
Usiwaambie kwamba hiki kiwanja kina migogoro. Si tumekubaliana hivyo?
Kwani wamesikia?
Sasa wamesikia hapo, wewe unadhani kwa nini unaondoka hapo?
Tushapoteza milioni 50 hapa.
Sasa wewe jirani gani wewe? Yaani tulichokuambia ndio umekifanya tofauti kabisa.
Ah, maskini. Ah, friji langu bovu.
Yaani aligandishi chochote.
Ah. Ah, Zuberi, oya. Kama Sharukani vile. Ah, I say. Ah, ndio huyo nini? Sema nini? Oya, ni pisi kali. Ah. Shem, how are you? Shalom, shalom.
Baby, samahani kidogo. Kuja nionyeshe. Mbona hiki? Mbona unaharibu sasa?
Mi siwezi kukuharibia saizi, mimi najielewa. Lakini yule pale si ndo bi mdogo uliyesema ndo nataka kumuoa?
Hapana, sio yule yenyewe mchepuko tu. Na pale kwenyewe ana mimba. Kwa hiyo unamnyenga nyenga hapa ajifungue. Akija akijifungua tu mtoto wa kike anapiga chini naye.
Ah, Zuberi mzee wa Totos. Oya, ungekuwa kule TAG kwetu tungekufananisha na Mwamba Suleiman. Alikuwa na masulia 300. Noma.
Acha makelele sasa. Wewe unaenda hivi? Nenda hivi. Nenda hivi.
Nataka nimwage Shemu.
Wewe nenda zako tu hivi. Vipi tena?
Na nataka nimsalimie tu Shemu.
Wewe nenda, mimi naona.
Nataka nimsalimie kidogo.
Mbona wewe nenda tu. Wewe nenda bwana.
Shemu.
Wewe nenda.
Shemu. Nataka nimsalimie Shemu, tayari ashaniona. Shemu.
Wewe nenda tu.
Na
Wewe nenda tu. Nenda.
Shemu, mambo kwa mara nyingine tena. Once again. Sema na wewe jitahidi kuzaa mtoto wa kiume. Si nimesikia una mimba?
Niki unaharibu hivyo.
Hamna bwana, mimi siwezi nikamwambia kama hapo nataka umchezee tu endapo akizaa mtoto wa kike bwana. Eh? Sina, lakini umeoa ndugu yangu.
Shem, umesemaje?
Aha. Shem, nasemaje? Yeye anadhani mimi eti ndakwambia wewe kwamba anataka kuchezee endapo tu kizaa mtoto wa kike, maana ana mke huyo amezaa watoto wa kike wengi. Si yeye ameoa na unaona?
Usimsikize.
Bebe, mtulia kwanza. Shemu, unachokiongea hapa unamaanisha?
Usimsikize yule. Neke.
Hivi nilikuwa naenda wapi? Huku au huku? Anyway, see you couples.
Baby, unasikia baby?
Niache! Yaani Zuberi, kumbe ni mshenzi kiasi hiko. Uko hapa unadanganya danganya, unanipenda, sijui nitakuoa, sina mahali kibao. Kumbe unadanganya Zuberi. Kumbe umeoa, una watoto na bado ulivyokuwa una haya wewe mwanaume. Eti unapima hadi jinsia za watoto kwamba nikizaa mtoto wa kike unitaki.
Baby.
Wewe ni shetani kiasi gani Zuberi?
Usimsikilize yule baby.
Usinishike Zuberi. Na nakwambiaje? Kuanzia leo nimetokea kukuchukia wewe mwanaume. Na sitaki unitafute, sitaki unijue kuanzia leo. Na hii mimba yako naenda natoa.
Baby.
Sahau kuhusu mimi.
Mimi naona huyu mshikaji amekuwa kichomi. Na tunavyoelekea hii biashara hatutoboi kabisa. Alafu mimi nataka nipate hela zangu niende mbele huko.
Mimi nataka nirudi nyuma huko. Eti nyuma. Na mimi mwenyewe nataka niende mbele. Wewe unadhani mimi napenda kuvaa nguo hivi? Shati moja suruali moja hii.
Kwa tunafanyaje?
Mimi na mpango.
Mpango gani?
Why you always me? Ah, shem kama shem.
Shemeji, niambie.
Safi.
Mbona ike upo?
Mimi nipo shem. Aise, na huku umetoka wapi shem?
Nimetoka kuemea, si unajua muda wa kupika sasa hivi nini, si unajua?
Aise, ila shem unajituma sana kwenye ndoa yako hadi la.
Hakika.
Aise, shem, mwana ubadiliki, ngozi yako ni ile hujichubui. Safi shem. Shem, shem.
Hakika. Be shem.
Pambana kwenye ndoa yako, uwe mfano.
Hakika. Hakika shem.
Na umo umeweka nini?
Hapa shem nimetoka kuemea kama nilivyokuambia. Hapa namwahi kakako nikampikia. Si unajua muda wenyewe kurudi nyumbani ndo sasa hivi.
Kichwa cha familia.
Wife.
Be Mungu.
Mboneke.
Ah, Zuberi.
Unaongea nini na shemeji yako?
Ah, aise, Zuberi utaishi miaka mingi. Yaani tulikuwa tunakuzungumzia sasa hivi rafiki yangu.
Wife, amekwambia nini?
Be Mungu. Hajaniambia chochote.
Mboneke, si mmeshasalimiana? Wife, tuondoke.
Kulikoni mimi? Kwani kuna nini?
Zuberi, mbona hatuaminiani? Yaani mimi nianze tu kumwambia mkeo kwamba unataka uoe mke mwingine na una mchepuko mwingine ambaye ana mimba huko. Mimi siwezi, vile vitu vya kiume siwezi nikamwambia mwanamke.
Unasemaje? Zuberi anataka kuwa mwanamke mwingine?
Umejuaje?
Mboneke, unanitakia nini Mboneke? Mbona unaniharibia?
Hivi nimeongea nini? Nimeongea amesikia au amesikia hajaelewa? Au ameelewa hajasikia? See you.
Wife.
Ah, tumekuita hapa ili tuwekane sawa. Yaani tuongee kama wanaume.
Inamaanisha mimi nilikuwa mwanamke?
Tulia. Sasa tuko serious kuliko unavyodhani.
Unasikia ndugu yangu? Hivi wewe unataka nini?
Maskini, hivi mimi nataka nini?
Ongea unataka nini, maana umeshakuwa kichomi kwenye biashara zetu. Kila mchongo tunaouweka unafelisha, kila mchongo tunaouweka unafelisha. Sasa sema unataka nini?
Maskini, hivi mimi nataka nini kwenu? Au sitaki kitu? Hivi mimi nataka nini?
Sikia. Sisi tunakupa 15.
15 nini? Viwanja au silabi?
Mwanzoni tulikupa milioni 10. Sasa hizi tunakuongezea nyingine 5, maana yake inakuwa milioni 15.
Inakuwa milioni 15? Wow. Hapo safi. Nipeni kwanza nishike mwenyewe.
Sasa si usubiri mpaka tuuze viwanja kwanza.
Ah, okay. Hapo sawa.
Sasa saizi usituharibie michongo. Usituharibie michongo kwa sababu sisi tunachokifanya saizi hapa, tunataka useme vile vile mwanzoni, usiharibu, usiseme kwamba viwanja vina migogoro.
Okay, sasa hapo sasa ndanyamaza mwanzo mwisho. Yaani ndakuwa bubu kabisa, siongei chochote.
Hayo ndo mambo sasa. Huo ndo wanaume.
Hapo safi.
Jamani samani, simu imeita kidogo.
Fresh man.
Ni issue za viwanja. Inamaanisha na huyo ni mteja wa viwanja.
Au sina wateja.
Ah, hivi wale wadada mliwatoa wapi? Maana sio kwa urembo ule.
Wale tumewatoa mashariki.
Aise. Inaonekana mna wateja wengi.
Tuna wateja wa kike, wa kiume, weupe.
Wow. Ila kwa wale wateja mliokuja nao wana mashepu. Kuna yule mmoja ana mshepu, yani mshepu wake upo hivi juu.